Ungeangalia CV yangu na deserve sana hiyo nafasi, kama ungenipa nafasi nifanye kazi kwenye hiyo nafasi. Akaambiwa hapana, umeshachelewa, labda cha kufanya wewe acha tu CV yako, tutaangalia kama vipi, tutakupigia simu. Mwamba kupewa nafasi hata ya kujieleza kabisa. Na po akaanza kumwambia wewe, hiyo nafasi ni ya kwangu mimi, hakika kabisa hiyo nafasi hauwezi ukaichukua, nipo hapa Mwamba, hii nafasi naichukua mimi. Kwa bro, ungetafuta tu kazi zingine za kufanya, hiyo nafasi tayari imeshachukuliwa. Ikabidi Mwamba ajichenge. Sasa wakati Mwamba akiwa anaondoka, akapishana na yule bidada ambaye ametoka kumsaidia kumnunulia viatu naye kwenye ofisi hii hii, lakini Mwamba hakumuona huyu bidada, yani hakumtilia manani, maana tayari ameshavurugwa, maana alijua anapata kazi alafu kama vile kimazingira kazi imekosekana. Bidada alivyomtizama Mwamba akamkumbuka, huyu si ndo katoka kunisaidia muda si mrefu. Hakutaka kumuita, akamuuliza huyu bidada mwingine alobaki hapo ofisini, kumbe huyu bidada ndo bosi. Akamuuliza mfanyakazi wake, ehe, yule kijana anaondoka pale vipi, alikuwa na shida gani? Bidada akamjibu, yule kijana alikuwa amekuja kutafuta kazi. Imekuwaje? Ah, unajua hiyo kazi tayari kuna Mwamba huyu hapa tumeshampata, kwa hiyo ameacha CV yake, hebu mpigie simu na hakikisha unampa kazi yoyote ile ambayo unaona itakuwepo. Ikabidi bidada afanye kama bosi wake alivyomwagiza, na Mwamba akatambulishwa kwa bosi, huyu ndo bosi wake na huyu ndo meneja mpya ambaye kimsingi wataanza kufanya naye kazi hapa ndani. Bosi ikabidi aende kuzungumza na huyo Mwamba kumwelekeza nini anakitaka na target ya kutafuta mtu kama yeye ni nini. Anamwambia kuwa kuna makampuni kadhaa anataka ingie nayo makubaliano ya kufanya kazi, lakini kuna namna anatakiwa ayavutie yale makampuni kwa kutengeneza proposal ambayo hao makampuni yakiona ataona yes, kuna namna ataenda kunufaika na huo mchongo ambao huyu bidada kampuni yake itakuwa ikishirikiana na hayo makampuni. Mwamba akasema hizo ndo kazi zangu na nimesomea hizo kazi na nina uweledi na nina uzoefu wa kufanya hiyo michongo, kwa mama usijali, hilo limeisha. Jose Daniel naye akapigiwa simu akaambiwa aje hapa, maana bosi alitoa agizo kijana apewe kazi yoyote. Mwamba akafurahi na akasema hakika nimepata nafasi nilokuwa naitaka kwenye hii kampuni, si ndio? Akaambiwa nafasi imeshapata mtu, si nilikwambia toka siku ile kuna kazi hapa ya kusafisha, kwa kama utahitaji kazi ya kusafisha nitakupa kazi. Mwamba akaona bora 9 nenda shika kuliko 10 nenda rudi, sawa nitafanya. Mwamba akapewa ajira ya kusafisha, huyo mchizi akawa ndo meneja anapambana na kibarua chake. Sasa Mwamba leo akiwa amekuja ofisini kwa huyu Mwamba anakuja kusafisha, mara anashangaa Mwamba yupo Google huko. Ana Google namna gani unaweza ukatengeneza? Na we kazi unafanya Google, unauliza Google. Mara Mwamba akafungua ChatGPT. Kwa kumbe Mwamba hakuna kitu chochote. Yaani ametumia udhaifu wa yule dem kwa sababu alikuwa ni mwanamke wake, kamzugazuga maneno mengi, dem naye kaingia kwenye mkenge, kampa bwana yake kazi, alafu bwana yake hakuna kitu, ni sifuri. Muda huu Jose Daniel akiwa anafanya fanya usafi kakutana na ile pisi. Leo ndo mara ya kwanza anakutana nayo hapa. Wakaanza kuzungumza na kuona umepata kazi. Nasema yes, nimepata japo sio kazi nilokuwa nataka. Kaambia nashukuru sana kwa siku ile ulinisaidia sana. Kiukweli wewe ni mtu mwema sana. Jose Daniel naye akafurahi sana kukutana na huyu bidada hapa na